Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi 'allama al-insana ma lam ya'lam, thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Tayib, a'izaa at-talibati, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikunna, lakin kadhalika nurahhibu bikulli man yarghabu ila ta'allumi hadhihi al-lugha al-arabiyya inama kana fil alam, fanaqulu lahu aidha ahlan wa sahlan wa marhaba. Wa qabla bidayati darsina lihadha al-yawm insha Allah sanukarriru ma'a thumma na'udu thaniya lisharh. Idhan kullukum bismillahir rahmanir rahim. Lisanul arabiyya, lisanul arabiyya, asma'u wasaili naqli wa ma yata'allaqu biha.
أسماء وسائل النقل وما يتعلق بها.
Asma'u wasaili naqli wa ma yata'allaqu biha.
أسماء وسائل النقل وما يتعلق.
Sayaratun, sayaratun, hafilatun, hafilatun, alqitaru, alqitaru, darajatun hawaiyatun,
سيارة، حافلة، حافلة، القطار، دراجة هوائية،
darajatun hawaiyatun,
دراجة هوائية،
darajatun nariyatun,
دراجة نارية،
darajatun nariyatun,
دراجة نارية، سفينة، سفينة،
safinatun, safinatun, ta'iratun, ta'iratun, bakhiratun, bakhiratun, ujratu safari,
طائرة، طائرة، باخرة، باخرة، أجرة السفر،
ujratu safari,
أجرة السفر،
jawazu safari,
جواز السفر،
jawazu safari,
جواز السفر، قارب، قارب،
qaribun, qaribun, ta'shiratun, ta'shiratun, shahinatun, shahinatun, arabatun, arabatun, sayaratul is'afi,
تأشيرة، تأشيرة، شاحنة، شاحنة، عربة، عربة، سيارة الإسعاف،
sayaratul is'afi,
سيارة الإسعاف،
ghawasatun, ghawasatun, ghawasatun.
غواصة، غواصة، غواصة.
Tayib. Kwa hiyo alyawmu insha Allah, kwa hiyo leo tutakuwa maana hadhihi alasma, tuna majina haya fi hadha almajal almuwasalat ay an-naqli, tutakuwa katika uwanja wa maswali ya usafiri. Kwa hiyo asma wasaili naqli manake majina ya vifaa vya usafiri. Wasailu naqli tunaita vifaa ambavyo tunatumia kusafiria, yani ataharruk min makani ila makani, kuondoka sehemu moja kuelekea nyingine, ndo wasailu naqli. Naqli usafiri tayari. Wama yataallaqu biha, na yale yanayofungamana na vifaa hivi, yanahusiana nayo. Kwenda tukazungumzia vitu muhimu wakati wa safari au unaposafiri, sawaan kana naqlu aljawiya am albarriya, sawa ikawa ni usafiri wa baria wa nchi kavu au wa baharia wa baharini. Kwa hiyo kutakuwa kuna asma wasaili alnaqli, majina ya vifaa vya usafiri, wama yataallaqu biha, na yale yanayofungamana nayo. Taallaka kitu kuhusiana, ambacho kinahusu katika maswali hayo ya usafiri. Tayib, kullukum sayaratun. Sayara maana yake kwanza tuelewe gari inaitwa kwa Kiarabu sayaratun, gari. Kwa sayaratun inaitwa ni gari kwa ujumla. Kullukum hafilatun. Hafila ni gari basi. Ukisema rakibtul hafila, rakibtul hafilata, nilipanda basi, gari basi. Hafilata, Rakibtul hafila. Tayari hapo. Tayib, kullukum alqitaru.
القطار.
Ma maana alqitar? Nini maana neno qitar? Naam, man tuhawil, nani atajaribu? Kitaru ni treni au anaita gari moshi. Tayari, bahati mbaya sina uhakika, nasikia tu Zanzibar ilikuwepo, lakini kwa kule bara nadhani zipo. Tanzania bara itakuwa labda zipo. Alqitaru gari moshi, maeneo anaita treni. Tayari hapo ndio inaitwa qitar. Kwa hiyo sarakibtul qitar, jitu bil qitar. Kwa hiyo hapa linaweza likaja hata swali bimadha jita, bimadha jita, ulikuja kwa kitu gani, kwa kifaa gani ulichotumia? Je, umekuja kwa miguu? Bimadha jita.
Kwa sababu kwamba jitu bil qitari, nimekuja kwa gari moshi, matreni, au jitu bisayara, nimekuja kwa gari, hakadha. Tayib. Idhan, kwa hiyo neno qitar ni gari moshi, maana ita treni. Kullukum darajatun hawaiyatun.
دراجة هوائية.
Darajatun hawaiya ni baskeli hii ya kawaida, maana baskeli yenye kutumia hewa, haitumii moto. Unajua neno daraja baskeli, lakini mara nyingine yanatofautishwa. Kwa sababu kisa darajatun hawaiya ni baskeli hii ya kawaida tuliokuwa nazo, lakini mbele kuna neno darajatun nariya. Hii ni maswali ya Vespa, boda boda, kwa zinaingia hapa Vespa, boda boda, yani kama baskeli zinazotumia moto, maana yake naria. Yani ukitaka kusema kwa Kiarabu Vespa inaitwa vipi au boda boda au vitu kama hivyo, tunaita darajatun naria. Jitu ila darsi, nimekuja darasani, au jitu ila almadrasa bidarajati annariya, nimekuja madrasa kwa Vespa au boda boda au pengine nini yote tayari. Tayib, kullukum safinatun.
سفينة.
Safina manake ni jahazi. Jahazi linaitwa nini? Safina. Kwa hiyo kidau kile kinaitwa dau lile, jumla safina. Kuna wakati ikitumika safinatul Bukhari inakuwa ni meli, O safinatu ni jahazi au kidau kile wala wanasafiri kwa usafiri wa baharini. Tayib, kullukum ta'iratun.
طائرة.
Ta'ira manake ndege. Mfano unaweza kusema kwamba raaitu ta'irata fil matar, nimeiona ndege kwenye uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege unaitwa al-mataru. Al-mataru. Tayari hapa eh. Ukisema ana fil matari, mimi niko uwanja wa ndege. Madha tafalu hunaka, unafanya nini huko? Ah, jitu ziyaratan, nimekuja kutembea tu. Tayib. Idhan kalima ta'iratun, kwa hiyo neno ta'iratun ni ndege ile ambayo inaingizwa abiria au anaingia abiria na inasafiri angani huko, fil hawa, fil fala, hewani huko. Tayib, kullukum bakhiratun.
باخرة.
Bakhira ni meli. Kwa meli kwa Kiarabu inaitwa bakhira, ni katika min wasaili naqli, katika vifaa vya usafiri, albahriya au almaiya, usafiri wa majini. Kwa bakhiratun au mara nyingine inaitwa safinatul bukhari, Safinatul bukhari, meli, au inaitwa bakhiratun, safinatul bukhari. Na imeitwa neno bakhira kwa sababu kwa aghlab na kama sifa ya kutoa moshi. Safinatul bukhari, tayari meli pia, au inaitwa bakhiratun. Ukisema aina anta la, uko wapi? Ana fil bakhira, niko ndani ya meli. La asmauka bijad, sikusikii vizuri. Pengine anta tattasil bi shakhsin ma, unapigia simu mtu fulani. Tayeb, kullukum ujratu safar.
أجرة.
Fa indama naqulu kalima ujra safar, tukisema neno ujratu safar tunamaanisha nauli. Kwa sababu tumezungumza vifaa vya usafiri wa ma yataallaqu biha, na yale yanofungamana na maswali kesi za usafiri. Kwa hiyo katika kusafiri, pengine hasa kwa kutumia gari, kuna kitu inaitwa ujratu safar, nauli. Ukisema kwa Kiarabu anta turidu dhahaba ila almadina, wewe unataka kwenda mjini, lakini hal indaka ujratu safar, nauli unayo? Naam, indi kafin, nayo ya kutosha. La, ma indi, sina. Tayib, kwa ujratu safari ni nauli. Tare. Tayib, kullukum jawazu safar.
جواز.
Jawazu safar ni pasipoti ile, hasa watu wanaosafiri nje ya nchi. Pasipoti ile ya kusafiri inaitwa jawazu safari, passport. Pengine wanaoenda Tamaka, Saudia, wapi tayari wana kitu hichi muhimu sana, passport inaitwa jawazu safar. Ile ujratu safari, nauli ya safari, maana malipo ya safari, na jawazu safar ni passport. Tayib, kullukum qaribun.
قارب.
Qaribu manake hii ni boti. Boti kwa Kiarabu inaitwa qaribun, boti. Kwa hiyo siku hizi kuna aina nyingi za boti. Kuna mfano zile fiber, mfano wanaosafiri baharini, fiber zote unaweza ukaziita qaribu, zinaingia hapo eh. Tayari. Kwa hata ukisema bimadha dhahabta ila Tumbatu, ila jazirati Tumbatu, kwa kifaa gani ulichokitumia kuenda Tumbatu? Wallahi dhahabtu bilqaribi, nimeenda kwa boti, fiber. Tayari hapo eh. Tayib, kullukum tashiratun.
تأشيرة.
Tashira ni visa. Vile vile wanaosafiri hata mahujaji wakienda kule Maka, kwa ambaye haijui visa anaweza kuwauliza akaonyeshwa ni sehemu fulani ambayo inakuwa ina maandishi kama karatasi fulani hivi, Ndio inaitwa visa. Na hizi visa ziko mbili, kuna taashiratud dukhul, visa kuingilia kwenye ile nchi unaoenda, na taashiratul khuruj, visa ya kutokea. Ina maana hizi taashiratun. Tayib, kullukum shahinatun.
شاحنة.
Shahina ni gari lenye kuchukua mizigo, eh? Kama yale magari yanotia vifaa yale makubwa tunaita makontena yale yanopeleka vifaa mahotelini mara nyingi, au hata magari haya michanga haya magari ya mizigo mizigo, daina hizo tayari zinachukua mchanga ni zinaitwa shahinatun. Tayari hapo, eh? Tayib, kwa forward usikajiuza inaitwa vipi kwa Kiarabu, inaingia hapo hapo kwenye shahina. Na hivi vifaa ni vingi, kuna sayaratul baladia, gari la manispaa lile la taka, kuna sayaratul itfa, gari la zimamoto, kuna mengine hatujaandika lakini inshallah tutayaona. Kwa tayib, kullukum arabatun.
عربة.
Araba ni mkokoteni ule, na mikokoteni kwa design tofauti. Mkokoteni unaitwa araba. Hata lile bero lile la kubebea, mfano labda unaweka madumu ya maji, linaitwa arabatun kwa Kiarabu pia. Tayib, kullukum sayaratul isafi.
سيارة.
Sayaratul isafi ni gari ya ambalesi. Maana isafi ni huduma ya kwanza, eh? Tayari hapo. Kwa hiyo ambalesi ile kwa Kiarabu inaitwa sayaratul isaf, gari ile ambalesi ile ambayo mara nyingi inaenda mbio sana. Kadhalika kullukum ghawasatun.
غواص.
Ghawasa maanake kuna kitu kinaitwa ghawasa, asili ya filu ghaswa, amezamia kwenye maji. Ghawasatu ni nyambizi. Kuna kitu inawezekana mtakuwa mnakijua, mshawahi kukisikia, kinaitwa nyambizi. Ni aina fulani ya usafiri ambayo unakuwa unatembea chini ya yani uko ndani ya maji baharini. Tayari hapo. Bahati mbaya si kama hapa petu karibuni inawezekana ikawa hatuna, lakini nchi za wenzetu walioendelea wanao usafiri huo. Yaani nyambizi inakuwa inapita chini ya maji kwa baharini. Tayari hapo, ni ghawaswa, imeitwa kwa sababu neno ghaswa ile kuzamia, kwa ghawaswa. Kwa hiyo pia tumesema nyingine pia unaweza ukasema sayaratul itfai, gari la zimamoto wale. Ikitokea hadithatul hariq, tunaita hadithatul hariq, ajali ya moto. Hadithatul hariq za nini? Ajali ya moto sehemu, au hadithul hariq panakuwa shafika, inaitwa sayaratul itfa, maana atfa akuzima. Sayaratu kwa tunaongezea hiyo, eh? Sayaratu al-itfa, atfa masdari atfa yutfi'u atfi itfa, wa sayaratul itfa, gari la kuzima moto na gari la zima moto. Kwa unataka kuongea kwa Kiarabu, lama kuntu atawajjahu ila almadrasa, alipokuwa naenda madrasa, marrat bi, limenipita mimi sayaratul itfa, gari la zima moto, sari'atan, mbio kabisa. Tayari hapo, eh? Itfa kuzima. Lakini pia kuna sayaratul baladia, gari la manispaa, mara nyingi ile ambalo linaingiza mataka. Tayari hapo, eh? Sayaratu albaladiya. Na inshallah kuna siku majina yatakuja, tutazisoma wizara na mawaziri wake, kwa Kiarabu. Sayaratul baladiya, kwa sababu tuliahidi kwamba inshallah tutaisoma lugha ya Kiarabu hasa katika na tuweze kuelewa majina mbalimbali ambayo anagusa katika nyanja mbalimbali. Sayaratul baladiyati, gari la manispaa, baladiyati, sayaratul baladiyati, gari la manispaa la mataka nini. Sayaratul itfai ndo gari la zimamoto. Sayaratul isafi hii ni ambalesi. Kwa alhamdulillah leo tulikuwa tuna majina hayo, kwa tunarejea tu kwa ufupi kwamba kumbuka leo dasuna li hadha al-yawm, darasa yetu ya leo hii kana yatahaddath ilikuwa inaongea tu kuhusiana na asma wasaili ya naqli, majina ya vifaa vya usafiri wa mayatalaku biha, na yanahusiana na usafiri. Tukasema la kwanza sayara kwa maana ya gari, tukasema kadhalika hafila ni basi, tukasema nambari tatu alqitar ni gari moshi, matreni, kadhalika darajatun hawaiya baskeli hii, darajatun nariya ni Vespa au bodaboda unani, kadhalika safinatun jahazi, kadhalika tairatun tumesema ndege ambayo ile inapatikana uwanja wa ndege, yule ndege anayeruka juu yule kama ni sehemu ya ndege tairu, kuna tairu na tairatu. Tairatu ni ndege ile ino ingia abiria akaruka angani huko. Bakhiratun ni meli au tumesema safinatul Bukhari, tumesema hivyo pia inaitwa. Ujratu safar ni nauli.
Kwa Kiarabu tumesema indi ujratu safar, mai ujratu safar, ladayya ujratu safar, hakadha. Kadhalika jawazu safar, pasipoti. Kadhalika qaribun, tumesema boti, faiba hizo zinaingia hapo. Tashiratun ni visa. Kadhalika tukaona shahina ni gari la mizigo au ambalo hata forward hizo daina nani zinaingia hapo. Kadhalika arabatun ni mkokoteni au bero lile. Kadhalika sayaratul isaf ni gari ya mbalesi. Lakini kwa kuongezea tukasema ghawaswa ni nyambizi, ni aina fulani ya usafiri ambao unatembea ndani ya maji baharini. Kadhalika sayaratul baladiya tumeongezea kwa kusema kwamba ni gari ya manispa, au lila taka sayaratul itfai, gari la kuzima moto. Wa fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi illa an ashkurakunna ghayata shukri, isipokuwa ni kushukuruni sana. Bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi durusi khilala hadhihi alqanati ainama kanu fi alalam sharqan au gharba shamalan au januba, wa hatta law kanu fi ba'd muhafadhati Tanzania wa fi alalami umuman. Naqulu lakum natamana lakum ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli marad wa hirzan wa hifdhan wa hisnan min kulli su'i bani adam wal jan wa dumtum tayyibin wa naqulu lakum ma'a salama wada'an ila al-liqa fi ad-darsi al-muqbil bi mashi'ati llahi ta'ala wa tawfiq.